Yes, mambo vipi mtazamaji wa BMTV, I hope uko poa. Karibu kwenye exclusive interview na semaji la dunia, semaji la Simba Sports Club, Ahmed Ally. Nataka tupige naye story mbili tatu kuelekea mchezo wa kesho kutwa tarehe 15 ambapo Simba Sports Club watawaalika CS Sfaxien kutokea nchini Tunisia. Hapa nimepata bahati ya kuongea na Ahmed Ally, semaji la dunia. Ahmed, mambo vipi?
Bana, mambo poa kabisa.
Mzima?
Namshukuru Mungu niko salama.
Naona ulikuwa umetoka kuweka kitu tumboni.
Kushiba shiba kidogo kuongeza mafuta.
Mashine imetoka kuweka kitu. E bwana, tarehe 15 mnaenda kucheza mchezo mkubwa, mchezo ambao utaisimamisha nchi, mchezo wa Simba dhidi ya CS Sfaxien kutoka nchini Tunisia. Mipango ikoje kuelekea mchezo huu?
Mipango inakwenda vizuri na mipango inaendelea. Mipango inafanyika katika maeneo tofauti tofauti. Eneo la uwanjani kwa maana ya wachezaji, Mwalimu Fadlu akiongoza eneo hilo, mipango inakwenda vizuri. La eneo la pili ni eneo la utawala, namna gani tunapanga mipango sawasawa kuelekea katika mchezo huo, na of course mambo yanakwenda vizuri. Na eneo la mwisho ni eneo la mashabiki. Hili ndio eneo muhimu ambalo tunawahimiza na kuwasisitiza mashabiki kununua tiketi kwa wingi, tuje uwanjani siku hiyo, twende tukaisaidie Simba yetu kupata ushindi.
Mpaka sasa hali ya ununuaji wa tiketi ikoje? Mashabiki wameitikia kwa kiasi gani ununuaji wa tiketi kuelekea mchezo huo?
Ununuaji wa tiketi unatia moyo. Mashabiki wengi wamenunua tiketi mpaka muda huu, japo bado tiketi zipo nyingi, na tungependa kuchukua nafasi hii kuwahimiza na kuwasisitiza mashabiki kununua tiketi kwa wingi zaidi, ili siku ya mchezo tuweze kuwa na idadi kubwa ya mashabiki. Imani yetu inatuambia kwamba tukiwa na idadi kubwa ya mashabiki upo uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri, kwa sababu silaha kubwa ya Simba ni mashabiki wake.
Mmekuwa na kasumba ya kuweka takwimu za idadi ya mashabiki ambao tayari wameshanunua jezi. Raundi hii sijaliona hile. Hudhani kwa kutokufanya hivyo, kwa kutokuonyesha mashabiki wa Simba kwamba tiketi zinaenda kwa kasi, hakuwafanyi mashabiki kutaka kuzinunua tiketi?
Ya, mara nyingi tunafanya siku za mwishoni mwishoni ili kuongeza hilo pressure kama ambavyo umesema. Kwa hiyo kuanzia leo kwenda kesho Ijumaa na Jumamosi ndio huwa tunazitumia sana zile takwimu kwa ajili ya kuongeza kasi ya ununuaji wa tiketi. Huku mwanzoni ambapo kasi huwa inakuwa iko chini, mara nyingi huwa tuzitumii sana, lakini zikibaki siku chache ndio tunatumia takwimu kwa ajili ya kuongeza mzuka kwa watu kununua tiketi.
Bwana semaji, Simba inafanya hamasa kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Kwa ukubwa wa klabu ya Simba, unadhani inahitaji kuhamasisha kwa kiasi kikubwa sana watu waende uwanjani, ama klabu tu ya Simba uwezo wake wa kucheza mpira mzuri na jinsi inavyopendwa na mashabiki, hiyo tu inatosha kwa mashabiki wa Simba kutokea uwanjani?
Kwenye ulimwengu wa kibiashara matangazo huwa hayana ukomo. Ndio maana hii leo pamoja na ukubwa wake wote, lakini bado Coca-Cola wanafanya matangazo. Lakini pamoja na umuhimu wake wote wa maji ya kunywa, lakini bado makampuni yanayouza maji yanafanya matangazo. Wangeweza kukaa tu wakasema kila mtu anakunywa maji bwana, hakuna haja ya kufanya matangazo. Kwa Simba Sports Club, pamoja na burudani tunayoitoa uwanjani, lakini tunawajibika kufanya matangazo. Hii tunaiita hamasa, ni kilugha ya mpira, lakini kiuhalisia tunafanya matangazo ama promotion kwa ajili ya kuwavutia watu kuja uwanjani.
Speaking of promotion, ratiba ya promo inaikaje? Kwa sababu kwa siku ya leo sidhani kama kuna sehemu mlikuwepo. Ratiba ikoje sasa kwa siku ya kesho?
Ya, tumefanya hamasa siku mbili kwa maana ya Jumanne na Jumatano. Jumanne tulikuwa tupo Kawe, tukafanya pale kwa ushirikiano na matawi ya Simba ukanda wa Kawe, na Jumatano tukaenda Tandika kwa kushirikiana na kundi la Kapu la Magoli, na kesho Ijumaa tutafanya draw ya kupanga ratiba ya mechi kuelekea katika bonanza letu.
Tumeandaa bonanza ambayo linaitwa Simba University Bonanza ambayo linashirikisha wanafunzi wa Simba waliopo vyuo vikuu vyote vya Dar es Salaam, na bonanza litakuwa ni siku ya tarehe 14 kuanzia asubuhi katika viwanja vya Mbagala za KM. Tunategemea Simba nzima itahamia Mbagala za KM. Tutakuwa huko siku nzima, tutakuwa kuna burudani mbalimbali za wasanii na muziki kuhakikisha kwamba jambo letu linapendeza na linanoga. Lakini kubwa, zoezi la uuzaji wa tiketi litakuwa likiendelea kwa wale wote ambao watahitaji kununua tiketi, wataendelea kununua tiketi huku wakishuhudia wanasimba ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu wakiendelea na burudani mbalimbali.
Umesema draw inafanyika kesho, inafanyikia wapi na saa ngapi?
Draw itafanyika kuanzia majira ya saa 3 asubuhi katika makao makuu ya Crown Media ambao ni wabia wetu katika eneo hili la kupromote Bonanza. Kwa hiyo watu wote wanaalikwa, uwe ni mwanachuo, uwe ni shabiki wa kawaida, uwe ni shabiki kutoka tawini, uwe mwandishi wa habari, mnakaribishwa. Twende tukafanye balaa kubwa la kupanga draw kuelekea katika Bonanza letu.
Bwana, tuongee sasa masuala ya kiufundi. Tuongelee na mchezo wenyewe. Simba mnaenda kucheza siku ya Jumapili tarehe 15. Kwa bahati nzuri pia itakuwa ndo siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Unadhani wachezaji sasa, hili si la kudhani, hali ya wachezaji ikoje mpaka sasa? Mwitikio wao kuelekea mchezo ukoje? Kwa sababu najua wewe uko karibu nao.
Hali za wachezaji ziko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tangu tumerejea kutoka Algeria, wachezaji wamepata muda wa kupumzika ile siku moja na ya Jumatatu, na kesho yake Jumanne wakaingia kambini kwa ajili ya kuanza mazoezi. Wachezaji wote wapo katika hali nzuri. Kagoma ambaye alikuwa majeruhi kwa muda mrefu amepona, lakini vile vile Abdulrazak Hamza ambaye aliumia katika mchezo wetu kule Constantine naye ameanza kuimarika na ameanza mazoezi mepesi. Kwa hiyo tunaelekea katika mchezo wetu dhidi ya Sfaxien tukiwa na kikosi kamili kimekamilika.
Hakuna mchezaji mnayemkosa.
Hakuna.
Huu ni mwezi wa 12 semaji, na mwezi wa kwanza ni kesho kutwa tu, na kama tunavyojua inapofika mwezi wa kwanza dirisha linafunguliwa kwenye michuano ya ndani pamoja na michuano ya kimataifa. Vilabu tayari vingine vimeshaanza kusajili. Mashabiki wa Simba wanatamani kujua klabu yao wanayoipenda inawaza nini kuelekea dirisha hili la usajili. Kuna mipango yoyote ambayo Simba mnaipanga kwenye dirisha hili dogo la usajili?
Kwanza hatuna presha kubwa sana ya kuanza kuliwaza dirisha la usajili hivi sasa, kwa sababu timu yetu tuliokuwa nayo imekamilika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo wala hatuwezi kuanza kujiingiza kwenye stress za lazima tusajili nani anaingia. Kikubwa ni kwamba tunasubiri dirisha lifunguliwe na tutaangalia Mwalimu Fadlu anasemaje, na baada hapo tutakwenda kwenye utekelezaji. Mwalimu kama atakuwa na mapendekezo ya nani aingie, basi jukumu letu kama viongozi ni kufuata kile ambacho mwalimu anakihitaji.
Semaji, unachotaka kusema ni mpaka sasa hamjakamilisha saini yoyote, bado mnamsikiliza mwalimu?
Bado.
Bwana semaji, nataka tumalizane na swala la jezi. Mmetoka kuzindua jezi ya ambayo mnaitumia kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu huu. Mauzo ya jezi kwanza yanakuridhisha wewe kama msemaji wa klabu?
Ya mzabuni kwa maana ya Sunderland anaweza kuwa yupo kwenye nafasi nzuri ya kuelezea so far mauzo yanaendaje, lakini sisi kama wabia namba moja wa Sunderland tunaridhika na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu tunapita mtaani tunaona watu wamevaa jezi zao za Simba za zamani na jezi mpya, na of course wamependeza. Kwa sisi tunaridhika na kile ambacho kinaendelea na tunaamini mashabiki wengi wa Simba wamenunua jezi na wanaendelea kununua jezi, na jambo zuri ni kwamba Sunderland ametoa ofa, mfano jezi za ligi amepunguza bei kuhakikisha kila mwana Simba ana uwezo wa kumudu na kununua jezi.
Bwana, kuelekea mchezo huo mmeshapanga nani atakuwa mgeni rasmi ama utajipa tena mgeni rasmi kama mchezo uliopita? Kwa sababu kama ilivyotokea mchezo uliopita, baada ya kujipa timu ikapata bahati ya kuondoka na ushindi. Kuelekea mchezo huo wa Jumamosi Jumapili sasa tarehe 15, mgeni rasmi kwenye mchezo huo?
Mashabiki wa Simba ndio ambao tumewapa ugeni rasmi katika mchezo huo, kwa sababu ni mechi ambayo tunawahitaji sana mashabiki hao. Ni mechi ambayo ni turning point, wanasema hivyo. Yani ni mechi ambayo mpinzani wetu Sfaxien anautazama mchezo wetu kama sehemu ya kufufukia, na sisi tunautazama mchezo huu kama sehemu ya kusogea mbele.
Kwa hiyo timu mbili zenye mahitaji ya kufanana zinakwenda kupambana siku ya tarehe 15. Sasa nani wa kutuokoa kati ya pande hizi mbili ambazo zinakinzana? Ni mashabiki, kwa sababu wao watakuwa 11 na sisi 11 uwanjani. Sasa kitu gani kinatofautisha kati ya sisi na wao? Ni mashabiki. Ndio maana tukasema wao tuwafanye kuwa wageni rasmi ili waje waongeze nguvu, na ndio maana tunahimiza na kusisitiza ya kwamba tunawahitaji wengi uwanjani siku ya Jumapili.
Hivi semaji, kumpa mchezaji ugeni rasmi, kumpa mchezo kama klabu pinzani yenu inavyofanya, ni namstress mchezaji kwa namna yoyote ile, kwa maoni yako?
Hapana, wala haina athari yote, labda kama mchezaji atakuwa mshamba mshamba, lakini wachezaji waliokomaa kama wa Simba hilo wala haliwezi kuwasumbua hata kidogo.
Na kama mchezo ule ambao mlimpa Kibu Denis, hudhani kama ulimchanganya?
Wala, na ndo alifunga. Alifunga Kibu Denis.
Bwana msemaji, mimi nakushukuru sana kwa muda wako na kushukuru kwa kukubali kuongea na sisi na nakutakia kila laheri kwenye majukumu yako.
Asante sana, karibu.
Shukrani.
Asante.